Karibu katika maombi ya kukemea roho ya mauti. Maombi ya kukemea roho ya mauti. Pengine ni wewe ambaye mara nyingi unaota ndoto kama unataka ufe, unaota ndoto kama unataka uwawe, wakati mwingine unaota ndoto kama uko makaburini au unakuwa na watu waliokufa, lakini uko mwingine unakuwa una wasiwasi kama roho yako inataka itoke. Yaani unakuwa na wasiwasi kama unataka ufe. Roho ya mauti imekuwa ikikufuatilia. Wakati mwingine umekuwa ukikosa amani, umekuwa ni mtu wa wasiwasi sana. Unafuatiliwa na roho ya mauti, roho ya kufa kufa, roho ya hofu ya mauti imekuwa ikikufuatilia. Lakini kwa mwingine kila unapoanzisha jambo linakufa. Kila unapolianzisha jambo linaharibika, linakufa. Unajaribu hiki, unajaribu kile, unajaribu kile, nacho kinakufa. Hiyo ni roho ya mauti. Tunamwamini Mungu kwamba tunapoomba Mungu anasikia maombi yetu. Tunapomlilia Mungu, kama kuna mpango ambao hutokani na Mungu, basi Mungu anaushughulikia katika jina la Yesu. Inua imani yako, muamini Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Naamini kwamba hiyo ni roho ya giza, roho ya mauti haitokani na Mungu. Mungu alitupa roho ya uzima, na ndio maana akatupa mwana Yesu Kristo, kwamba kila mwaminie basi asipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni kwamba tuna hakika hata baada ya maisha haya tuna tumaini la maisha mengine, kwamba ijapokuwa miili yetu inaharibika au itaharibika, lakini hatuna hofu. Tunaamini kwamba baada ya nyakati na vipindi ambavyo tunavyo hapa duniani tutavikwa miili mipya. Hivyo basi tuweke tumaini kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye anaweza kufufua maisha yetu hata baada ya wakati huu ambapo tutapata tumaini jipya la maisha ya ushindi pamoja na Kristo katika kuketi naye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mungu akubariki sana. Basi nataka nikuombee, inua imani pamoja nami, inua mkono wako sasa. Nataka nivunje roho ya mauti ambayo inakufuatilia kiuchumi, kiafya, kimwili na kwa namna yote ile ambapo unafuatiliwa na roho ya mauti. Amini kwamba nguvu ya Mungu itaenda kufungua. Kitu muhimu na jambo la muhimu kuzingatia, nimepata changamoto kubwa sana sana sana. Watu wengi wanapojiunganisha na maombi kama haya wanaangusha simu zao na wengine wanajikuta wameanguka vibaya. Inawapelekea sasa wapeleke hospitali kwa jambo ambalo lilikuwa halikutegemewa. Na nakuomba unayenisikia uwe kwenye eneo zuri ambalo hata ikitokea nguvu ya Mungu imekushukia umeanguka, basi uwe eneo zuri, lakini pia simu yako iweke kwenye mazingira mazuri, maana nguvu ya Mungu inaposhuka huenda ukajikuta umeitupa simu, umeipiga simu, na sio wewe, ni kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu na ile roho ya adui ambayo ilikuwa ndani yako inapotoka, utakuta wewe akili zako zinakuwa zina matunda, hivyo huwezi kujizuia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaenda kumwombea sasa mtu huyu kwa imani, naenda kuondoa hiyo roho ya mauti ambayo imemkaa. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, nasema na wewe roho ya mauti na kusemesha, roho ya mauti, haya haya, njoo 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 njoo, uliyekaa ndani ya mtu huyu, roho ya mauti, hofu ya mauti, na kuamuru sasa, unayekuja kwa njia ya ndoto, ambaye unauaua vitu, ambaye unapoteza poteza vitu, na kuamuru sasa, ewe roho ya mauti ambaye unafanya vitu vinakufa. Kuna mtu kila unapojaribu jambo, wengine hata uzao unakufa, mwingine hata watu wa karibu yako wanapotea wanakufa, wengine familia yako watu wanakufa kufa, pengine ni wewe mwenyewe unaota hata na wewe ndoto za mauti zinakufuatilia. Hiyo roho naiita sasa ije sasa. Haya, panda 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 panda. Utaona mwili wako unabadilika, maana kuna nguvu ya Mungu sio kawaida inapita. Utaona mwili wako unaanza kuchemka, kuna nguvu ya Mungu inapita hapo hapo ulipo. Kuna connection ya kimadhabahu iko kwa sauti hii unayoisikia. Kuna connection ya kimadhabahu iko kwa sauti hii unayoisikia. Nguvu ya Mungu inapita hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Hayo hayo mazingira utaona kama hali ya hewa imeanza kubadilika, maana kuna uwepo wa nguvu za Mungu unashuka hapo. Inua imani yako, inua imani yako. Hiyo roho inaanza kuja sasa. Inaanza kuja sasa, iliyokaa ndani yako, iliyojificha ndani yako, alafu ikaanza kuleta matokeo ya vitu kufa kufa. Leo naiamuru kwa jina la Yesu. Nasema njoo ewe roho ya mauti, na kuita kwa imani, na kuita kwa imani, na kuita kwa imani uliyekaa ndani ya mtu huyu. Haya haya haya, njoo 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 njoo. Na kuamuru sasa, njoo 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 njoo. Haya, panda panda ewe pepo mauti, ewe roho ya mauti, na kuamuru sasa. Haya, mwachie mtu huyu, achia kila ulipokamata. Ewe roho ya mauti, ewe roho ya hofu ya mauti, na kuamuru sasa, moto ulao, na utuma moto sasa, na utuma moto kwa mtu huyu. Roho ya mauti ungua, roho ya mauti ungua, roho ya mauti ungua, roho ya mauti ungua, moto kwa jina la Yesu. Toka ewe pepo mauti, toka ewe roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru, huna mamlaka. Toka kila roho ya mauti iliyokaa ndani yako, ilo pepo la mauti na liamuru la vitu kufa kufa, ndoto za mauti, wewe mwenyewe kuona kama kuna hofu ya mauti iko ndani, hiyo roho inaondoka sasa, inakuachia sasa. Naona inapiga kelele, naona inakamatwa, iko nguvu ya Mungu inapita kuanzia kwenye miguu yako mpaka kichwa. Nguvu ya Mungu inapita, hiyo roho ya uzito ya mauti, pigwa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Haya, mwachie mtu huyu, ungua, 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 ungua. Ninapiga kwa radi, ninapiga kwa radi, ninapiga.
Kwa radi, ninapiga kwa radi, naangusha hiyo madhabahu, hiyo roho ya makaburi, hiyo roho ya makaburi, huko huko walikokuweka kwenye makaburi, walikokuzika, walikozika nafsi yako kwenye makaburi, ninakuita toka kwenye makaburi hayo, toka kwenye sanda hilo, toka kwenye jeneza hilo. Naona kuna mtu naomba naye amewekwa kwenye kaburi, amewekwa kwenye jeneza, amefukiwa, yuko hai lakini alishakufa katika ulimwengu wa roho. Wameua future yake, wameua maono yake, wameua ndoto yako, wamekuulia kibali chako, kila unachokifanya kiendi. Nasema unatoka ulikokufukia, walikokuweka popote pale, iwe ni sanda nyeusi, iwe ni sanda nyekundu, iwe ni sanda nyeupe, naenda huko huko, ninapangua pangua hiyo madhabahu ya giza, hayo makaburi, hayo makaburi walikozika nafsi yako, wewe umezika na pete, wewe umezika na chochote, ninaenda huko huko, nasambaratisha na hilo joka, ninaliunguza. Ewe nyoka, panda ondoka, panda ondoka, panda ondoka, panda ondoka. Haya, kamatwa, garagara, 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 pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Roho ya mauti toka, toka. Nasema mtu huyu hatakufa, vitu vyake havitakufa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya mauti pigwa, ungua sasa, ungua sasa. Sauti iwe kama radi, sauti iwe kama moto, repekete yando shakatabayadosha. Nasema kwa jina la Yesu, kila ulipokamata, kila ulipoweka nafsi ya mtu huyu leo, naenda huko huko. Uwe umewekwa kwenye shimo, uwe umeweka kwenye jeneza, uwe umeweka kwenye mto, uwe umeweka popote, utamwachia, utamtapika, utamuondoa leo kwa moto, leo kwa jina la Yesu. Naona kuna mtu unaondoka, kuna mtu unafunguliwa. Na kataa hayo magonjwa uliyokuwekea, hayo magonjwa uliyowekewa ya kwamba yatakuwa repekedesha. Nasema kwa jina la Yesu, hatakufa mtu huyu, hatakufa kwa damu ya Yesu. Na ikataa hiyo roho, na ikataa hiyo roho. Ewe roho ya mauti, ewe roho ya mauti, ondoka, achia nafsi ya mtu huyu, achia mwili huu. Yes. Karabayando. Naona kuna moto unapita, naona kuna nguvu iliyokuwa ya ajabu inaenda kupangua kila taarifa, kila madhabahu zinaungua, kila roho za giza zinaungua. Utasikia kupiga miayo, utasikia kutetemeka, utasikia kuogopa, utasikia moyo kupasuka, kwa maana nguvu inayopita sio ya kawaida, ni nguvu iliyoambatana na uwepo wa Bwana, ni nguvu iliyoambatana na jina la Yesu. Maana Yesu mmoja alikufa mara moja akaenda kuzimu kwenda kunyang'anya zile funguo za mauti. Ewe shetani uliyefunga, natumia funguo ya Yesu Kristo, fungua mwenyewe, fungua kwa jina la Yesu. Kila ulichokifunga katika maisha mtu huyu, achia leo. Hayo magonjwa uliyomfungia na yafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu. Wekwa huru katika jina kuu la Yesu Kristo. Yes, my God, my God, my God, my God, my God, my God. Shakatabayados sherebeyados sharabayadoya. Naona nguvu ya ajabu sana. Naona watu kaza wa kaza wanafunguliwa. Naona kuna mtu unafunguliwa sasa. Naona kuna mtu umeangushwa unafunguliwa. Naona kuna mtu unawekwa huru sasa. Naona kuna mtu unafunguliwa sasa. Naona kuna mtu unafunguliwa sasa katika jina kuu la Yesu Kristo. Pokea nuru, pokea neema, pokea uwepo wa Bwana. Kuanzia leo mauti nimeitenganisha nawe. Uwe na uhuru wako, uwe na mafanikio yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kurudia tena maombi haya ikiwa bado unahisi kuna jambo halijafunguliwa, lakini kwa msaada wa maombi na maombezi zaidi, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp. Kama huna namba yangu, basi unaweza ukaichukua namba hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Kuna wakati moyo unasita kuchukua, chukua. Wasiliana nami kwa WhatsApp moja kwa moja nchini popote, kwenye nchi yote uliopo, unaweza kuwasiliana nami na ukanipata. Muhimu sana na ambalo watu wengi wanakosea, wanasahau kuandika code number hiyo. Anaanza kwa code number yapo kwao ambapo yupo. Hapana, anza na code number ya Tanzania ambayo ni 255 255 255. Hiyo code number ndio itakao kuongoza kuweza kuwasiliana nami. Lakini pia wewe unayenifuatilia kwa njia ya YouTube, andika Pastor Ndelwa au maombi ya Mchungaji Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.